Tafuta Mungu kwa ajili ya maisha yako. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe Mfalme, wewe unastahili hapa duniani na mbinguni kote. Yesu Kristo, yote ni enzi yako Mfalme, ninakuinua, ninakuabudu wewe Jehova. Hakuna Mungu mwingine Mfalme anayestahili sifa na ibada. Nyakati kama hizi nimeshuka chini ya miguu yako Baba, najua kwamba tunakuhitaji Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, tunakuhitaji katika maisha yetu Baba. Ni wewe tu unanena my Father. Mungu, ni wewe tu unanena maisha ya mwanadamu. Niko mbele zako asubuhi ya leo, ninakuabudu, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa hili, ninakuinua, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako, ninakuinua, ninakushukuru kwa ajili ya mapenzi na matendo yako ya uaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya umbali huo kuanzia mwezi wa Januari. Mfalme, niko hapa nikushukuru siku ya leo, maana Bwana niliomba katika haya madhabahu nikasema hakuna mwana yeyote wa haya madhabahu atakayeangamia kwa kifo wala kwa ajali wala kwa maafa wala kwa magonjwa. Yesu Kristo, ni mwezi wa 9 tunaelekea, na yote imetimia katika jina lako. Pia Bwana nikasema kwamba watu wako wabariki na watende mema. Yesu, wapokee neema ya ukamilifu katika maisha yao, na kweli Bwana unazidi kuwatendea. Yesu Kristo mwana wa Mungu, niko hapa nikushukuru kwa ajili ya baadhi wetu ambao Bwana Yesu uliachilia neema about financial miracle money, unaachilia pesa ndani yao, unaachilia pesa bila wao kujua. Yesu, ni nani aliye kama wewe? Baba, ni nani aliye kama wewe? Wewe ni mtenda mema na uaminifu wako uko juu ya watu wako. Tumeshuka chini ya umbrella yako, tumeshuka chini ya upako wako, tumeshuka chini ya miguu yako, tunaliabudu, tunaliinua jina lako. Wengine wetu umetuhifadhi Bwana, tumetembea mabarabara ya Kenya, tumetembea barabara nyingi za nchi hii, lakini Baba umetuhifadhi, umetulinda Yesu Kristo, umeondoa ajali kwetu Bwana, umetutunza, umetuhifadhi, umeweza kutembea pamoja nasi. Yesu mwana wa Mungu, tuko mbele zako, tunakuinua, tunakuabudu. Wewe ni Bwana mkuu wa maarifa, wewe ni Bwana mkuu wa jeshi la mbingu, wewe ni Bwana mkuu unayetenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mighty Father, King of Glory, hata wakati Yesu Kristo mambo yanaonekana ni magumu zaidi, Yesu wewe unapenya katikati, unaonekana ukitembea kwa maisha yetu. Yesu, ni nani wa kuinuliwa zaidi yako? Niko hapa nikushukuru mwana wa Mungu, wakati ambapo ulinituma maeneo haya Yesu Kristo, hakuna kitu ulikuwa nacho. Yesu, ni wewe tu umezileta zote, na ni kwa ajili ya utukufu wako. Na ni kweli Bwana, ni wewe tu uliye na uwezo wa kutenda mema, na ni kweli Bwana, ni wewe tu uliye na uwezo wa kuinua watu wako, na kweli Bwana, ni wewe tu uliye na uwezo wa kubadilisha maisha, na kweli Bwana, ni wewe tu uliye na uwezo wa kutenda watu wako mema. Jehova God, ninakuabudu leo. Jehova God, ninakuinua leo. Jehova God, ninainua jina lako. Wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni kimbilio la ukweli. Unalinda watu wako usiku na mchana, unalinda wazee na akina mama, unalinda waliotuzunguka Bwana, hata wale wanaonena maovu Bwana, wote unazidi kuwazingira na damu yako na neema yako, kibali chako na utukufu wako. Yesu mwana wa Mungu, nimekuona, matendo yako ni makuu zaidi. Baba, ninalishukuru jina lako Bwana, ninaliinua jina lako. Asante Mungu wangu, ninakuinua, ninakuabudu milele, maana wewe unastahili Bwana, maana wewe unatosha milele, maana wewe ni kimbilio la ukweli, maana wewe ni kimbilio kwa maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaliabudu jina lako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuinua milele, maana Bwana ninajua Jehova, katika jina la Yesu Kristo, Mighty Father, King of Glory, wewe ni Bwana na wewe ni mwamba Baba ambaye unastahili, my Father, in the book of Exodus, God, Jehovah my Father, King of Glory, 23 and number 25, unasema ya kwamba Mungu wangu uliye mbinguni, you shall serve God only the Lord your God, and he shall bless your bread and your water, I will also remove a sickness from among you. No one shall suffer miscarriage or a barren in your land. I will fulfill the number of your days. I will send my terror ahead of you, and I will throw into confusion all the people among you. In the mighty name of Jesus Christ, you come and I will make all your enemies turn their backs to the you. In the fright, I will send honest ahead of you. Jehova, ninakuita kwa haya madhabahu. Wewe ni Bwana ambaye unatenda mema. Wewe uko na uwezo wa kubariki maji, uko na uwezo wa kubariki mkate, uko na uwezo wa kubariki nyumba za watu wako, uko na uwezo wa kuwalinda na kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana uachilie neema, Yesu Kristo, neema ya uwezo. Hakuna Mungu mwingine aliye mkuu, hakuna mwingine aliye mkuu zaidi. Wewe ni mwana wa pekee kwa ufalme, wewe ni mwana wa pekee Jehova. Ninaliinua jina lako Bwana, ninaliabudu jina lako Jehova, ninakuinua wewe Bwana, ninakuinua Jehova Jireh, ninakuinua wewe Mungu mkuu, ninakuinua everlasting God. Niko mbele zako Jehova Bwana, sio kwa ajili niko na uwezo, sio kwa ajili tuko na uwezo mkuu, ni kwa sababu ni wewe unaweza, ni kwa sababu ni wewe unatenda. Lord my Father, King of Glory, unasema ya kwamba Jehovah God, I will send the honest ahead of you, we shall drive out of every right in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, vile uliondoa Wahitaiti katikati ya Waisraeli, hata leo ukaondoe mahali hapa wanaopigana na watu wako usiku, wanaopigana na wao kwa ndoto, ikae ni magonjwa, ikae ni barrenness, ikae ni hali ya maisha, radiko ribazia. Lord my Father, King of Glory, jina lako litukuzwe na liinuliwe milele. Hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo zaidi yako, unabaki kuwa wewe tu. Katikati ya milima unabaki kuwa wewe Bwana. Wewe ni mwangaza wetu Baba, watoto wetu wako chini ya miguu yako Baba. Ninaliabudu jina lako tu. Unasema ya kwamba my Father, King of Glory, in the mighty name of Jesus Christ, I will not drive them out before you in the single year, so that the land does not become desolate due to lack of attention, and the wild animals of the field do not become numerous for you. Yesu mwana wa Mungu, katika maisha haya wanyama wa mwitu wamekuwa wengi katika maisha ya Wakristo. Wanyama wa mwitu kwa njia ya umasikini, kwa njia ya magonjwa na mateso wamekuwa wengi. Ni wewe uko na uwezo wa kuwaondoa, ni wewe uko na uwezo wa kuwaondoa, ni wewe uko na uwezo wa kuwaondoa, ni wewe uko na uwezo wa kuyatoa. Jehova God, ninakuabudu. Unasema kwamba lolote ambalo umelikiri ndani ya neno lako umekuja kulitimiza hilo Yesu. It will come to pass, Jehovah God. Ninakuabudu Yahweh, wewe ni mwanzo tena mwisho. Lord my Father, you answer by fire in the mighty name of Jesus Christ. Wengine wetu tumekuona kwa uponyaji, wengine wetu tumekuona kwa ukombozi, wengine wetu tumekuona kwa ulinzi, wengine wetu tumekuona ukitawala, wengine wetu tumekuona ukitenda mema. Jehova God, uinuliwe milele. Wazee wetu na wake zetu wako wanaishi leo hii, wengine walikuwa na magonjwa, wengine walikuwa na hali tatanishi, lakini wote wako mbele zako, sio kwa sababu tunastahili, ni kwa sababu wewe unatosha, sio kwa sababu tunafaa neema, ni kwa sababu wewe unastahili kuinuliwa. Lord my Father, King of Glory, uabudiwe na upewe sifa milele. Ni wewe tu unasema kwa maandiko yako, I will drive them out of before you little by little until you have increased and are strong enough to take the possessions of the land. Lord my Father, King of Glory, safisha kila mahali kwa ajili ya watu wako, safisha ugonjwa wa ukoma, safisha maafa ya kiroho, maafa ya kifedha, safisha kila maeneo katika maisha ya watu wako, watenganishe na maovu. Ni wewe uko na uwezo kwa mkono wako Jehova kuondoa kila mabaya. Ni wewe uko na uwezo kwa mkono Wako Jehova kuwaponya, my Father, even the surrounding community. Baba, ninaomba kwa jina lako, wakiwa ndani ya kazi zao, Yesu mwana wa Mungu, wote ni watoto wako, naomba uwabariki wakiwa ndani ya nyumba zao, naomba uwabariki wakiwa mahali pao pa kazi, naomba uwabariki Yesu na uwatende mema katika jina la Yesu Kristo. Waondolee wengine wao magonjwa katika nyumba zao, waondolee wengine wao roho ya mateso kwa kaa zao, na tuma roho kila maeneo. Yesu Kristo mwana wa Mungu, hata wakati huu Yesu ulinitoa kuwa shamba boy, ukanifanya kuwa mtumishi wako. Ni jambo gani ambalo sijashuhudia mbele zako wewe Bwana? Na kuhitaji Yesu Kristo, uliyebadilisha maisha yangu, uliyenifanya kile niko leo hii, uliyenipa roho ya kutumika, uliyenipa madhabahu Bwana, wote wanaokutamani katika maeneo haya, wengine kwa nyumba zao, wengine kwa kazi zao, Yesu nawaombea leo hii, wafungulie malango na madirisha ya mbingu, ukaachilie neema yako Yesu unapowabariki, maana injili ulionipa sio injili ya dini, sio injili ya mtaratara, sio injili ya mahali fulani, lakini Bwana uliniambia niende kote ulimwenguni nikawahubirie wote, nikawatangazie wote, nikiwa maeneo haya Bwana Jehova, natangaza neema yako. Wale wanaojulikana wabaya, neema yako iwatoshe. Yesu wa hukumu, wewe mwenyewe tu Yesu Kristo. Yesu, ninaomba leo hii watende mema watu wako, watende mema Jehova Shama, watende mema usiku na mchana. Kuna wengine walioingia maeneo haya, wengine hawana mashamba na manyumba, lakini umesema ya kwamba umetubariki Bwana, umebariki kazi ya mikono yetu, umetuinua juu zaidi ili tukaweze kung'aa na kuonekana. Yesu, ninaomba washirika wote wale wa TikTok online Bwana, wa Facebook na YouTube Bwana, wanaotumika mfalme na wewe wote unawafahamu Bwana, efungua malango na madirisha ya mbingu. Wengine miaka yao imeenda, wameishi kuwa zero, lakini Bwana leo wamekuona. I call upon you mighty Father. Wengine wanapigwa vita ambazo hawaelewi, na tuma roho ya kuchanganyikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Yeyote na wapiga vita leo hii. Wengine Yesu Kristo wanapigwa vita na watoto wao, wengine Yesu Kristo wanapigwa vita na ndugu zao, wengine Yesu Kristo wanapigwa vita na dada zao, wengine Yesu Kristo wanapigwa vita na wachungaji waliotangulia kwa maisha yao. I call upon your power of restoration upon them, my Father, upon their properties, upon whatever they possess, in the name of Jesus Christ. Wengine Bwana wanakokuwa condemned na situation za maisha yao. Yesu nawaombea leo hii, yeyote madhabahu inanena mabaya juu yake, nageuza hiyo madhabahu. Wengine Yesu wanadharauliwa, maana Bwana hawajafika anga fulani. Leo hii ninaomba katika ibada hii of dealing with the poverty in the name of Jesus Christ. Lord my Father, I pray, never allow poverty as a spirit, as an altar ikae juu ya vichwa za watu wako wote walio kwenye madhabahu haya. Neema yako ishuke kwao, badilisha maisha yao, geuza maisha yao, watende mema Jehova God, watende mema Mungu wa Israeli, watende mema Jehova Redeemer, watende mema Jehova Jireh. Kuna wengine wanapigana vita ambazo hawataweza kwa nguvu zao. Wewe Bwana unayepigana vita kwa ajili ya watu wako, tuma jeshi lako, jeshi lako, jeshi lako, jeshi lako. Mashariki, magharibi, kusini kote, Bwana Yesu, kaskazini, kwa neema yako tuma jeshi lako kwa familia, tuma jeshi lako kwa wazazi wao, tuma jeshi lako kwa wakina ndugu zao, tuma jeshi, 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 jeshi lenye utakaso, jeshi lenye uwezo, jeshi lenye mamlaka, jeshi lenye utukufu, jeshi lenye ulinzi, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho Yesu Kristo, utume jeshi katika ulimwengu wa kiroho, uwaongoze na Saidie wengine tangia kuoleka wamepigwa vita za kiroho, wamekuwa bure, wako na watoto, they are productive, lakini Bwana, they are productive biologically, they are not productive financially. Yesu, ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu Kristo ukaachilie neema kwa ibada hii. Lord my Father, King of Glory, to live above poverty, ukaachilie roho leo itakayowaondoa watu wako ndani ya umasikini, itakayoondoa watu wako chini ya mateso ya umasikini. Mighty Father, King of Glory, wakati nilikuwa nikiwa chini, nikiwa natembea mfalme, nikiwa nakaa chokora wa mjini, lakini Bwana hukuniangalia. Yesu, ulikuwa unajua kwamba siku moja utanitumia kuwa chombo chako. Yesu mwana wa Mungu, ninaachilia neema, neema ulioachilia kwangu, ninaachilia kibali, kibali ulioachilia kwangu. Wakumbuke na watende mema. Watu wako hawataishi kuteseka, hawataishi kung'ang'ana, hawataishi kwa kilio. I pray in the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord my Father, King of Glory, atuma roho kwa ajili yao, tuma roho kwa ajili yao, tuma roho kwa ajili yao, tuma roho kwa ajili yao. Unasema ya kwamba my Father, I will establish your borders from the Red Sea to the Red Sea of the Philistines in the Mediterranean Sea. Lord my Father, King of Glory, and all from the wilderness of the river Euphrates, for I will hand over the residents of the land at you, and you shall drive them out before you in the mighty name of Jesus Christ. And Lord my Father, may you provide, enlarge the territories of your people from river to river, city to city, border to border, in the name of Jesus. Enlarge their borders, enlarge their borders, financial borders, business borders, ministry borders. I pray in the name of Jesus. Lord my Father, King of Glory, achilia, achilia, achilia mipaka ya watu wako, mipaka ya ulimwengu wa kiroho, mipaka ya kupenya, mipaka ya uponyaji, mipaka ya kazi kwa ulimwengu huu wa kiroho. Yesu, ninaachilia neema. Kuna watu wanatuma nje wafanyike nyota kule. Kuna watu wanaachilia passport power, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu ninaachilia borders, my Father, let them cross every border, every border, every border, every border. I crush every stumbling block upon their lives. Enough is enough. Imetosha, imetosha. Lord my Father, ni wewe tu. Achilia neema wako. Kuna watu wanakuhitaji, wengine wako na akili na knowledge, lakini Bwana wanakuhitaji, wanahitaji maeneo yao yaongezeke, wainue na watende mema katika kanisa hii siku ya leo, ikiwa ni siku ya ibada ya neema ya kuishi juu ya umasikini. My Father, release the Spirit, not for me, not for the ministry, but for your children walio hapa ndani na hata wakiwa nje. Achilia neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema. Barikatesh rida yoborikas ribaridos riba rakoria borita, in the name of Jesus. Achilia hiyo neema, achilia hiyo utukufu, achilia hiyo glory, achilia hiyo neema. Lord my Father, King of Glory, wewe ni Bwana ambaye unastahili, hakuna mwingine kama wewe, hakuna wa kulinganisha na wewe, hakuna kilio usiyosikia, hakuna maumivu usiyoyajua. Ni wewe tu Yesu mwana wa Mungu, wewe ni wa kuinuliwa milele. Sifa na utukufu ni zako Yesu, inuliwe, upewe sifa milele. Niko mbele zako masaa na majira haya. Establish your people, establish their finances, establish their business, establish their mind. I decree and declare every possession which belongs to your people, may it be released now, may it be released now. Raporida semaderia Rakudeze rimaria, Raberiano Corredozia, Ramerida Sheridash, in the mighty name of Jesus Christ. Why it not God on my side of these people, they were to swallow being alive. Lord my Father, ni wewe tu, hiyo utukufu ni yako, hii neema ni yako, hiyo ushindi ni yako, hii kibali ni yako, hii uwezo ni yako, hii uponyaji ni yako. Yesu, tunapopona ni kwa ajili ya sifa zako, tunapopona magonjwa ni kwa ajili ya sifa zako. Establish my Father, establish my Father, ardhi ya watu wako, afya ya watu wako. In the mighty name of Jesus Christ. Release your power. Release your blessings. Release your spirit. Release your ability. Establish your people financially in the realms of the spirit. May you provide for them every poverty, every root of poverty in your life. Kila madhabahu ya umasikini, ulizaliwa kwa hiyo familia, ninakubali leo. Ulizaliwa kwa hiyo maeneo, nimekubali leo. But may God change your altar. May God change your spirit. May God provide for you. Katika jina la Yesu Kristo, achilia neema, achilia neema, achilia neema, achilia neema. Why it not the grace of God upon me? Why it not the grace of God upon me? Why it not the grace of God upon me? Lord my Father, King of Glory, jenga kila ukuta iliyobomolewa, jenga kila ukuta iliyobomolewa. Wengine ni ukuta ya afya, wengine ni ukuta ya ndoa, wengine ni ukuta ya biashara, wengine ni ukuta ya masomo, wengine ni ukuta ya marriage, wengine ni ukuta ya kuendelea. Lord my Father, kila ukuta uliobomolewa, kila ukuta uliobomolewa, kila ukuta uliobomolewa, na piga tarumbeta katika ulimwengu wa kiroho, na piga tarumbeta katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo ukuta inajengwa, hiyo ukuta inajengwa, hiyo ukuta inajengwa, hiyo ukuta inajengwa. In the book of Mark, chapter number 11, verse 13, and the Bible says, and Jesus looked at that tree, and they found it has no fruits, and they cast the tree to dry up. In the name of Jesus Christ, every tree in your life, every friend in your life, every friend in your ministry, every friend in your where you live, in the name of Jesus Christ, I cut their roots. Whoever is unusable in your life, milango yao ikatwe, miti yao itolewe. I release the anointing of God upon you. Dakotolozika ya moshe Beribazia barabozo rida dekozi kaya talamozondo lozika ribozia dekatolozima ya talazo koliara bozini rabele telezima ya tozo rikabo litasho beribani kotolozima ya talo kozika rabozi. Na kuita Bwana utawale masaa Yesu Kristo utawale katikati yetu. Yesu Kristo utende mema kwa maisha yetu. Mwana wa Mungu uliye na uwezo, uliye na ujasiri wa hali ya juu, tuko chini ya neema yako Bwana. Asubuhi ya leo tunakuinua, asubuhi ya leo tunakuabudu. Why it not for your grace, my Father? Why it not for your power, my God? Why it not for your presence, my Father? Why it not for your presence, Lord? In the mighty name of Jesus Christ, I also told them about the gracious hand of the Lord upon us, King of Glory. In the mighty name of Jesus Christ, let every king's tongue be silenced. In the mighty name of Jesus Christ, inua watu wako Mfalme, wakae na uwezo wa kunena kiroho, wakae na uwezo wa maombi, wakae na uwezo wa ushindi, wakae na uwezo wa baraka, wakae na uwezo wa kuposesha, wakae na uwezo wa utawala.
Wakae na uwezo wa ulinzi, wakae na uwezo wako Bwana katika maisha yao, watende mema usiku na mchana katika maisha yao, wainue na ugeuze maisha yao. Yesu Kristo, kuna waume zetu wameishi kwa pombe na mihadarati, leo hii na watafuta kwa ulimwengu wa kiroho popote walipo. Yesu Kristo, hiyo sigara na hiyo roho ya pombe na hiyo doa ndani yao, hiyo kifungo itoke mara moja katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kifungo iishe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kifungo iishe mara moja kwa familia za watu wako. Yesu, upigane kwa ajili yao. Yesu, ulete ukombozi wao. Yesu, ulete neema yako. Yesu, utawale kwa maisha yao. Yesu, ulete ukombozi kwao. Yesu, ulete neema kwao. Yesu, ulete kibali kwao. Hiyo roho imekutesa kwa muda, hiyo roho imekutesa kwa muda, hiyo roho imewatesa kwa muda. Watoto wako wanakaa warefu, watoto wako wanakaa wa mihadarati. Nani aliyekulaani? Mke wako aliondoka akaenda, mume wako alikuacha akaenda, watoto wako wamekuacha wamekutupa, katika jina la Yesu Kristo. Ni roho gani hiyo iliwatoa? Ni roho gani iliwatoa kwako? Hiyo roho naipiga ikauke, hiyo roho naipiga ikauke, hiyo roho ikauke, hiyo roho ikauke, hiyo roho ikauke. Madhabahu ya divorce yapiwe mara moja, yabomolewe mara moja, yaangushwe mara moja. Madhabahu ya rejection na watoto, ya rejection na career, ya rejection na watu, madhabahu hiyo ikauke, ikauke. According to Mark chapter number 11 verse 13, natangaza ikauke, natangaza ikauke, natangaza ikauke. Hiyo roho ipiwe mara moja, hiyo roho ipiwe mara moja, hiyo roho ipiwe mara moja, hiyo roho ipiwe mara moja. Roho ya mishale kwa nyumba yako, roho ya mishale kwa usiku. Bwana, weka agano mpya, agano kwa maisha yetu, weka agano mpya Bwana, agano la maisha yetu, in the mighty name of Jesus. Hata kama tulitenda dhambi kinyume na maisha yako, in the mighty name of Jesus. The Bible tells us, oh God, you shall not make a covenant with them or with their gods. We don't want to make the gods, Lord, a covenant with the gods, but with you, my Father, make a covenant with us, a covenant of prosperity, a covenant of salvation, a covenant of salvation, a covenant of favor, a covenant of my Father, overcoming every trial, every challenge in our life. Lord my Father, hatutafanya maagano na miungu ya maeneo, hatutafanya maagano na miungu ya familia. Lord my Father, every covenant, every covenant, every covenant illegally in your life, kila maagano yapigwe vita za kiroho, yavunjike, ya kuachilie. Kila maagano, kila maagano, maagano ya miungu, maagano ya wachawi, maagano ya waganga, maagano ya feria, maagano ya madhabahu ya umasikini, madhabahu ya magonjwa and the terminal diseases. We shall never make agreement with those gods. They have to bow down at the mention of the name Jesus. Every knee shall bow, every knee shall bow. Barikadesha ribalia rako deriga, Roho wa Bwana ashuke mahali hapa, akomboe ndugu zako, ashuke mahali hapa, akomboe nyumba yenu, ashuke mahali hapa, akomboe wake zetu, ashuke mahali hapa, akomboe familia na Maandiko inasema arabori kozia redarita rikozia rabori kazia. Lord my Father, King of glory, Jehovah God, when my angel goes before you, Lord my Father, release the angel, release the angel. Behold, I am going to send an angel before you to keep and guard you on the way, to bring you the place I have prepared for you. Natuma malaika mbele zako, malaika kwa familia yenu. Special touch in the name of Jesus. Roho ya Bwana, malaika washuke kwa hii ibada, watengeneze njia ya kwenu, watengeneze maisha ya kwenu, watengeneze nyumbani kwenu, watengeneze familia yako, watengeneze maisha yako, wakupe kibali na uwezo. Malaika wa Bwana wako wapi? Malaika wa Jehova mko wapi? Malaika wa Bwana mko wapi? Let the angels of God washuke kwa ibada hii. Malaika wa Bwana washuke kwa ibada hii, na watuma nyumbani kwenu, na watuma kule unaishi, na uwa kila nyoka wa maagano, na kila paka wa maagano, na kila mnyama wa kiuchawi, na kila roho ya kiuchawi, chochote kilitolewa ndani yako, malaika washuke nacho leo. Chochote kiliondolewa kwa maisha yako, malaika washuke nacho leo. I command the angels in the mighty name of Jesus. Kipawa chao kiliondoka, naita malaika leo wanashuka kwa fujo. Anointing, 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 anointing. Na roho ya Bwana ishuke juu yenu, na roho ya Bwana ishuke juu yenu, na roho wa Bwana ashuke juu yako, kwa maisha yako alete ukombozi, kwa familia alete ukombozi, kwa kazi alete ukombozi. Ni kipawa gani ulinyang'anywa? Ni kitu gani ulinyang'anywa? Ni nani huyo alizima nyota yako? Ni nani huyo alikulaani mchana? Ni nani huyo alisema hautaendelea? Ni nani huyo anasema hautaishi? Ni nani huyo amekunyang'anya mali yako? Ni nani huyo amekunyang'anya watoto wako? Ni nani huyo ameinuka kinyume na wewe? Katika jina la Yesu Kristo, wapigwe na radi by the blood of Jesus, wapigwe na radi. Ni nani huyo alitenganisha ndoa yako? Alivunja hiyo biashara? Alinena laana kwako? Alinena akiwa wapi? Alinena akitumia akili gani? Katika jina la Yesu Kristo, walionena sitambue, walioamua sitambue, waliosema sielewe, lakini Bwana anaelewa. Natuma roho kwa anga ya kiroho, natuma roho kwa anga ya kiroho. Hata kama umewahi fanya dhambi na ukafanya makosa na ukalaaniwa na watu, hiyo laana ninaitoa, hiyo laana ninaiondoa, hiyo laana nimeitoa katika anga ya kiroho. Ninaachilia neema katika anga ya kiroho, ninaachilia ushindi katika anga ya kiroho. Hapo ni wapi ulishindwa? Hapo ni wapi ulishindwa? Hapo ni wapi ulishindwa? Hapo ni wapi ulishindwa? Ni roho ya kiburi, ni roho ya utengano, ni roho ya maafa. Hiyo ni roho gani iliwatesa hao watu? Hiyo ni roho gani ilikurudisha nyuma? Hiyo ni roho gani imekutesa miaka hii yote? Hiyo ni roho gani imekufanya unaumia kwa moyo? Katika jina la Yesu Kristo, nikiwa na upanga wa kiroho, katika jina la Yesu Kristo, nikiwa na upanga wa kiroho, napasua hiyo madhabahu, napiga hiyo roho, napiga hiyo mizimu, napiga hiyo roho. Ikiwa baharini na ikamatwe, wachawi wakamatwe, waganga wakamatwe, Illuminati wakamatwe, devil worshiper wakamatwe.
Katika ulimwengu wa kiroho, kila roho ya kiuchawi, kila roho ya uganga, kila roho ya maafa, kila roho ya presha, kila roho ya nimonia, kila roho ya arthritis, kila roho ya ugonjwa wa sukari, kila roho ya ugonjwa wa akili, kila roho ya ugonjwa wa tumbo, kila roho ya ugonjwa wa kifua, kila roho ya abdominal pain, kila roho ya spiritual husbands iliyokuja juu yako, in the name of Jesus Christ, ipewe na radi by the blood of Jesus, ipewe na radi by the blood of Jesus. Radi, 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 radi. Napasua kila madhabahu, napasua kila vinyago za wachawi, napasua kila roho ya ujambazi wa kiroho, napasua kila roho, napasua kila miamba ya wachawi. Moto, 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 moto baharini, moto juu ya mapango, moto juu ya milima, moto juu ya towers zao, network zao ninaharibu katika jina la Yesu Kristo. Wachawi na waganga na madhabahu ya kwao, Illuminati, devil worshiper, lesbianism zote, orokori baradaria, barikadoria, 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 imanakotorofia. Jehovah God, naita moto wako, natuma moto wako, moto kwa familia hiyo, roho ya wachawi, moto kwa familia, wachawi wakamate mara moja. Nakutamani Yesu, nakutamani kwa ibada hii, nakutamani my Father. Kilichowaua wazazi wetu hakitatuua sisi, kilichowatesa wazazi wetu hakitatutesa sisi. Katika ibada hii, katika ibada hii, mbingu ifunguke, malaika wa Bwana wanyeshe kama mvua, wanyeshe kama mvua, wanyeshe kama mvua, wanyeshe kama mvua, mvua ya baraka, mvua ya uwezo, mvua ya ushindi, mvua ya kibali, mvua ya kusonga mbele, mvua ya kuinuka. Napasua kila ukuta, kila bahari ya Shamu kwa maisha yako leo. Walionena mabaya kwako, roho yao zikamatwe. Waliochimba makaburi kwako, roho yao ikamatwe. Anointing of the Spirit of God, anointing of the Spirit of God. I call upon fire from heaven, fire from heaven, fire kutoka mbingu za Bwana. Kila mmoja uliyeketi chini, inuka juu kwa miguu yako, kemea kila madhabahu, kemea kila roho. Tunapochovya maombi haya ndani ya damu ya Yesu Kristo na kubeba silaha za vita ambazo ni damu ya Yesu Kristo na uwezo wa nguvu zake, pasua kila vinyago za kwenu nyumbani, haribu kila network za wachawi, haribu kila network za madhabahu hayo, roho za watu waliokufa, roho za watu waliokufa, roho zilizotesa wazazi wako, hiyo madhabahu ipiwe, roho iliyo Tesa watu wa kwenu, hiyo madhabahu ikapigwe. Radi ya Bwana juu yao, radi ya Bwana juu yao, radi ya Bwana juu yao. Yeyote aliye kwa mkutano huu na nyumbani kwenu wanateseka, yeyote aliye kwa mkutano huu na nyumbani kwao kuna wagonjwa, my Father, my Father, my God, my God, atumike as a point of contact na nyumbani kwao wapone. Atumike as a point of contact na nyumbani kwao wakombolewe. Atumike as a point of contact na ndugu zake wakombolewe. Atumike as a point of contact, sisters wakombolewe. Atumike as a point of contact, wazazi wao wapone. Na sasa naamuru ulimwengu wa kiroho, roho ya Bwana ishuke mahali hapa, roho ya Bwana ishuke mahali hapa, iondoe kila mizimu ndani yenu, iondoe kila kutu ndani yenu, iondoe kila roho kwa wazazi wenu, iondoe cancer, pressure, iondoe arthritis, iondoe H. pylori, iondoe barrenness, na roho wa Bwana ashuke kama moto, na roho wa Bwana ashuke kama moto, na roho wa Bwana ashuke kama moto, na roho wa Bwana ashuke kama moto. Waliolishwa vyakula kwa ndoto, utapike kwa ajili yao. Waliolishwa vyakula kwa ndoto, utapike kwa ajili yao. Every poisonous substance itolewe ndani ya tumbo zao katika maagano yote na vita za kiroho, na pia kila maabudu na pia kila dhabihu iliyotolewa kwa hayo madhabahu, by the fire of the Holy Ghost, by the fire of the Holy Ghost. Roho wa Bwana shuka, tembea kwa kila familia, tembea Libya, Tanzania, Uganda, Kenya, kila mkoa. Lord my Father, King of Glory, napasua hiyo miamba, napasua hiyo miamba, napasua hiyo miamba. Nguvu ya Bwana ishuke kwako, iondoe kila roho ya mateso, iondoe kila roho ya chuki, iondoe kila roho ya maafa, iondoe kila roho ya rejection, iondoe kila roho ya divorce. Badoko rizama ya tarazika riboza baridoria zemaridoria kadarida zemarida. Lord my Father, King of Glory, kila madhabahu yafahamiwe, kila madhabahu yafahamiwe. Masaa na majira kama haya, madhabahu yapiwe mara moja, madhabahu yapiwe mara moja, madhabahu ya magonjwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kisasi, magonjwa ya mgongo, hayo madhabahu yapiwe mara moja, yapiwe mara moja, yapiwe mara moja. Nikiwa na upanga wa kiroho ambao ni damu ya Yesu Kristo, hiyo ugonjwa ipewe radi juu yako, rad, rad, rad. Mvua inyeshe kila mahali katika ibada hii. Ukombozi ufanyike kwenu, ukombozi ufanyike kwa biashara, ukombozi ufanyike kwa shule, ukombozi ufanyike kwa maisha yenu. Rabaridarikarikanzia Sherida. Lord Jesus, Lord Jesus, Baba ni wewe tu, tumeinama mikononi mwako, tunaliabudu jina lako, tumeinama mikononi mwako, tunakuabudu Jehova Yawe, wewe ambaye unajibu kwa moto, wewe ni Jehova Shama, Jehova Elohim, Jehova El Shaddai, Jehova Lakozia Baridar. In the mighty name of Jesus, Na kuita Bwana utawale, na kuita Yesu ushuke, na kuita Bwana utawale, na kuita Yesu ushuke, na kuita Bwana utawale, na kuita Yesu ushuke. Wakati wa vita za kiroho kama hizi, hiyo roho ipiwe itolewe ndani yako, hiyo roho ipiwe itolewe ndani yako, hiyo roho ipiwe itolewe ndani yako, itolewe ndani ya familia yenu. Lord my Father, King of Glory, unasema utaachilia, utaachilia Yesu Kristo, watu wako waangamie na kuabudu na kuinua milele. Watu wako wapone Baba, watu wako wainuliwe juu, watu wako waangaze Yesu. Niko chini ya miguu yako Baba, ninakuabudu masaa haya, niko chini ya miguu yako Baba, ninakuabudu majira haya, niko chini ya miguu yako, ninakuinua milele mwamba imara, niko chini ya miguu yako na kutukuza my Father. Nani kama wewe Bwana Yesu? Ni nani ambaye Bwana Yesu angeshinda? Ni nani angepigana kwa ajili yetu? Ni nani angetupa roho ya kutumika? Ni nani angetuweka mahali tulipo? Kila roho pelelezi na roho chunguzi katika maisha na familia za watu wako, anayewachunguza usiku wakiwa wamelala, anayewachunguza wakiwa kwa ndoto Baba, anayewachunguza wakiwa wanatembea. Mighty Father, ninakuita leo hii, hasina ushukani mbele zako Baba. Ni wewe tu uliye na uwezo Jehova, ni wewe tu uliye na uwezo jemedari, ni wewe tu uliye na uwezo my Father, ni wewe tu uliye na uwezo Mungu wangu, ni wewe tu uliye na uwezo my God, ni wewe tu uliye na uwezo Bwana. Nimeshuka chini ya kiti chako, nimeshuka chini ya mwamba wako, nimeshuka chini yako Baba. Unasema ya kwamba Bwana, hao watu wangenimaliza, isingelikuwa ni wewe my Father, isingelikuwa ni wewe tu Baba, isingelikuwa ni mkono wako Yesu my Father. Usiniache kwa ulimwengu, usiache kanisa kwa ulimwengu, usiache wanarika kwa ulimwengu. Yesu watamezwa na ulimwengu. Ukiwaacha wataenda wapi? Ukiwaacha wataishi wapi? Ukiwaacha watakaa namna gani? Ukiwaacha wataumia na maisha. Ni nani Bwana anaweza? Ni nani Yesu anatenda? Wengine walikuwa wakulima wakubwa, Yesu usiwaache peke yao, maana walipobaki peke yao waliishiwa my Father, waliishiwa Jehovah God, waliishiwa my Redeemer. Nashuka chini ya miguu yako Baba, ni wewe tu unajua. Nashuka chini ya miguu yako Bwana, ni wewe tu unajua. Nashuka chini ya miguu yako Baba, ni wewe tu unafahamu. Nashuka chini ya miguu yako Yesu, ni wewe unaweza kuelewa. Nashuka chini ya miguu yako Yesu, ni wewe unaweza ukanena. Nashuka chini ya miguu yako Baba, ni wewe unaweza ukabadilisha. Yesu, ni wewe unaweza ukageuza. Baba, nimeshuka chini ya miguu yako. Kanisa hii na ministry hii naileta kwa mikono yako. Hii sio nyumba yangu ya kuishi, hii sio biashara yangu Baba, hii ni kazi yako Baba, nimeiacha mbele zako. Wanaonena mabaya juu yako, wanaonena mabaya juu yako, wote nimewaachilia mbele zako. Mighty Father, mighty God, a King of glory, my Father, waliochukua mchanga, waliochukua mchanga, waliochukua mchanga wa nyayo za watu wako wakaweka ndani ya chuma zao, wengine wakawekwa ndani ya chupa, wengine wakalaaniwa wasiangaze, wengine wakatupiwa roho ya umasikini. Baba, natangaza siku ya leo, usiwaache peke yao, usiwaache peke yao, usiwaache peke yao. Kila mmoja nena na Bwana, kila mmoja nena na Bwana. Ananiambia kuna roho inashuka mahali hapa for specific people. Kuna watu saba roho inashuka juu yao, vipawa zinarejeshwa, vipawa zinarudishwa na Bwana anawarejeshea.
Wengine uliota nyumbani kwenu inachomeka na hakuna wakawasaidia. Roho ya Bwana inashuka, inaleta urejesho kwa hiyo boma, inaleta urejesho hiyo maeneo. Haijalishi ni wapi, haijalishi ni maeneo gani, hiyo roho inashuka. Roho ya deliverance, hiyo roho inashuka, ni roho ya urejesho, hiyo roho inashuka katika toromoza, ni roho ya kupigana katika anga, ilete restoration. Hiyo boma haitachomeka, hiyo boma haitaisha, hiyo boma haitakufa. Holy Ghost, Rabo Karidosh, Rabe Karimoza, Rabe Rabozia, Rakora Boza Rabayatos. Wengine muliota munashambuliwa na wanaume wa kimapepo, wanaweka roho ndani yako. Roho ya ukombozi imeshuka kwako, roho ya ukombozi inashuka kwako, roho ya ukombozi inashuka kwako. Hautaishi kuteseka, hautaishi kugonjeka, hautaishi kulia. Baba, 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 wewe ambaye unaweza, wewe ambaye unatenda, Yesu Kristo nakuita Baba, Baba yangu ninakuita, nabisha mlangoni kwa ajili ya wana wako, nabisha mlangoni kwa ajili ya watu wako. Wengine mlinyang'anywa vipawa mukafanya kuwa watu bure. Katika jina la Yesu Kristo, vipawa zenu zinarejeshwa, mali yenu inarejeshwa. In the mighty name of Jesus Christ. Hiyo roho iko juu ya anga hii, hiyo roho inashuka kwenu, inyeshe kama mvua, inyeshe kama mvua, inyeshe kama mvua. Wengine utainuliwa kuanzia leo hii, maisha yako yanabadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa na kazi ikaisha, unarejeshewa leo. Holy Ghost. Watu wa Mungu, kemea shetani naye atakuachilia kwa maisha yako. Watu wa Mungu, kemea shetani naye ataachilia roho yako, ataachilia boma yako. You cannot stay in that bondage for so long. Hautaishi kuwa mateka kwa muda mrefu. Roho ya Bwana inyeshe kama radi. Roho ya Bwana inyeshe kama radi. Shebarabozokorobozika ya talamozina nakolitalikazika ribarina nalizalo tolozika rimalotozia rakederidaridaribabozo namakoribazana lamozila dozia nakorida zima ya tolozima ya tokia rebabababababa shimaredero kolitaribazina. In the mighty name of Jesus Christ, Roho wa Bwana anatoa agizo katika ulimwengu wa kiroho, Roho wako ashuke mahali hapa, afahamie kila maeneo, afahamie kila roho inakaa ndani ya watu, ageuze hiyo roho, aibadilishe katika ibada ya leo, atoe kila roho nje katika ibada ya leo, akemee kila roho ya mateso ndani ya watu, aitoe na ichomoe. Holy Ghost.
Tuma moto kila mahali, tuma moto maeneo pale wa kazi, tuma moto, tuma moto katika anga yako ya kiroho. In the mighty name of Jesus. The Bible says, resist the devil and they will run away from you. And know the truth, and the truth shall set you free. Watu wa Mungu, nena mbele za Bwana, mwambie Kristo ashuke kwako. Hizo vita utapigana, atapigana kwa ajili yako. Pasua kila miamba ya wachawi, pasua kila misingi yao, pasua kila miamba ya kansa, pasua kila miamba ya TB, pasua kila miamba ya magonjwa ya zinaa, pasua kila miamba ya blood infection, pasua kila miamba ya miungu ya majini waliokunywa damu yako, waliokula watoto wako, waliokula biashara zako. Pasua kila miamba, echoma kila vitabu zinazobeba habari mbaya yako. Pasua kila miamba, achoma vile kitabu zilikuandikwa majina ya mateso kwa familia yenu, majina hayo yageuzwe katika vita za kiroho. Walio ndani ya misitu wanafanya ibada, wanao ndani ya bahari wanafanya ibada sawia kinyume na maisha yako. Wengine wako kwa nyumba zao wanaabudu nyoka, wengine kwa nyumba zao wanaabudu Mr. Tortoise, wengine kwa nyumba zao wanaabudu sanamu, wakiwa wameweka majina yako pale. Katika jina la Yesu Kristo, moto wake baharini, moto kila mahali. Watoto wako wakombolewe, watoto wako wainuke, watoto wako waangaze, na mke wako angaze. Restoration na kazi yako irejeshwe, kazi ya mikono yako irejeshwe. Wengine wanakudharau leo. My Father, my Father, my Father, my Father, my Father, my Father, may you be amplified now. May you be amplified now. Ubarikiwe leo hii, uinuliwe leo hii. Waliokudharau jana wakuone kesho ukiwa mahali. Kila roho ya ujinga na ukumbavu kwa watoto wetu wakisoma, iliyotuma juu ya maisha yao, hiyo roho ya kuleta laana, watoto wetu wasielewe masomo, watoto wetu waanguke. Natuma roho kwa madhabahu haya, watoto wetu hawataanguka, watoto wetu hawataumia, watapita mitihani yao, exceeding expectations, watapita mitihani yao katika excellence level, watapita mitihani yao. Watoto wa maeneo ya Juja hawatakaa wanywaji wa pombe, hawatakuwa wavutaji mihadarati, hawatakuwa washirikina, hawatakuwa washerati. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, watoto wetu wainuliwe mbele za Bwana, watoto wetu ni mbele za Jehova. Wanaporudi shuleni, may Father take care of them. Wanaofanya mitihani ya form 4, natangaza juu yao the spirit of excellence, wapite kwa lazima, wapite kwa lazima, wapite kwa lazima. Natangaza kwa anga ya kiroho, hautaibika kwa ajili ya mtoto wako. Natangaza kwa anga ya kiroho, hautateseka milele. Napiga kila roho inayorusha roho katika watoto wetu, inayorusha roho ya mateso katika maisha.
Yako katika maisha ya laka hautawahi kosa. May God provide for you. May wisdom come upon you. Wisdom in business, wisdom in companies, wisdom in any other career. In the mighty name of Jesus Christ, may God raise you today. May He raise the champions, champions in the spirit, champions in operation. Inuka juu ya miguu yako, kemea kila roho, kata kila misingi, chimbua kila misingi iliyojengwa na mababu wakulaani wakuweka hapo. Ondoa kila jiwe iliyofunga mlango wako, hilo jiwe litolewe, hilo jiwe litolewe. Kila walinzi wa kiuchawi katika milango yako waondolewe mara moja. Milango yako iliyofungwa ifunguliwe kwa jina la Yesu, maana maandiko inasema in Revelation chapter number 3 beginning verse 8, nimefungua mlango mbele yako, hakuna yeyote atakayefungwa. Mlango wa kufanikiwa, mlango wa kuangaza, mlango wa huduma, mlango wa uponyaji, mlango wa excellence, mlango wa prosperity, mlango wa favor, mlango wa rikazia, mlango wa ribakoria, mlango wa kuinuka, mlango wa kuongoza. Fungua mlango wako, hiyo mlango iliyofungwa, hiyo mlango iliyofungwa imefungwa zaidi ya miaka 20, imefungwa zaidi ya miaka 5, imefungwa zaidi ya miaka 10. Katika vita za kiroho hiyo minyororo ikatike. Katika vita za kiroho hiyo minyororo ikatike. Katika vita za kiroho hiyo roho itolewe ndani yako. In the mighty name of Jesus. Bomoa kila ukuta ambao kujengwa na watu wa kwenu. Kusanya kila roho, kusanya, kusanya, kusanya kila maarifa ya wachawi, kusanya, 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 kusanya roho ya kansa, kusanya diabetes, kusanya infections, kusanya lack of blood, kusanya hemorrhage, kusanya ndoto mbaya, kusanya wanaume wa kimapepo, kusanya, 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 kusanya mawindo ya kimapepo katika ulimwengu wa kiroho, kusanya, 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 kusanya kila roho and every endeavor of poverty, kusanya, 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 kusanya kila magonjwa, kusanya pressure, kusanya sukari, kusanya pneumonia, kusanya cancer, HIV and AIDS, kusanya, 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 kusanya kila mishale iliyoelekezwa kwa maisha yako, kusanya, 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 kusanya kila roho ya mateso, kusanya, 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 kusanya kila roho iliyoachiliwa kwako, kusanya, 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 kusanya kila roho ya ndoto mbaya, kusanya, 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 kusanya kila mapepo yanayokutafuta kwa ulimwengu wa kiroho, kusanya, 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 kusanya kila laana zilizoachiliwa kwako na kila roho ya kutesa watu wa kwenu. Kusanya roho ya upumbavu, kusanya roho ya ujeuri, kusanya the spirit of lack, kusanya, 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 kusanya roho ya pombe na mihadarati iliyowafunga watoto wetu. Kusanya, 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 kusanya roho ya pombe katika mji wa Juja, ulevi na usherati, hiyo roho kusanya, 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 zika ndani ya moto Bwana Yesu kachome, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, nimeinama mbele zako, ninakushukuru, ninakuinua. Asante kwa ibada ya kwanza. Ulinena kwamba Mfalme, ili kushinda umaskini tunahitaji kuwa na mkono wako, tunahitaji kuwa na ulinzi wako. Baba, tunashukuru kwa hiyo neema. Umetulinda kuanzia Januari mpaka tumefika mwezi wa 8. Baba, ni 3/4 of the year tumekuona Yesu mwana wa Mungu. Tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa matendo yako makuu, tunakushukuru maana unastahili, tunakushukuru maana unatosha, Tunakushukuru kimbilio la uzima, tunakushukuru Jehova Jireh, tunakushukuru kwa mapenzi yako Baba. Umetuponya wengine wetu, ulituokota Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Mungu, ninakushukuru. Wengine wetu tulitupwa mbali, tukabana kuwa street people, kuwa street families, lakini kwa neema Yesu tunashukuru ukatubeba na ukatufikisha hapa na unatupeleka mbali, mwana wa Mungu. Baba Mfalme Yesu, tufanye viongozi ambao unatamani katika maisha yako, katika udogo wetu na katika mwanzo wetu. Yesu Kristo, wewe unajua mpaka mwisho, utulinde na utuhifadhi. Nashukuru kwa kila familia iliyo mahali hapa. Nashukuru kwa ajili ya watoto uliotupa. Nakushukuru kwa ajili ya wanarika. Nakushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo, uko na uwezo wa kuachilia baraka katika maisha yetu. E Bwana Mungu wa mbingu, Mungu mwenye uwezo, tunaliabudu jina lako, tunaliinua Bwana Yesu. Na kushukuru kwa ajili ya washirika walio barabarani wakija mahali hapa kwa ajili ya ibada. Natangaza ulinzi wao na kushukuru kwa ajili Bwana, utawalinda kwa pikipiki, utawalinda kwa gari, utawalinda kwa tuktuk, hakuna umwagaji wa damu, watafika wakiwa salama. E Bwana, nakushukuru kwa neema yako, nakushukuru kwa mapenzi yako, nakushukuru Mungu wa neema ya mapenzi yako Yesu Kristo. Nakushukuru katika haya madhabahu kuna watu ambao Bwana Yesu walikuwa tasa, leo wako na watoto. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hiyo provision. Wengine Yesu Kristo walikuwa na chronic arthritis, Yesu mwana wa Mungu, wanaonekana wakitembea, mikono yao inafanya kazi na viungo za miguu yao zinafanya kazi. Yesu Kristo, nakushukuru kwa matendo hayo. Baba, uliwaponya wengine magonjwa ya epileptic, paralytic, Yesu mwana wa Mungu, nakushukuru Baba, hata leo kuna wale watapona, kuna wale watafunguliwa, kuna wale watainuka, kuna wale wataangaza. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, nimeshukuru na kubariki ibada hii na kubariki maisha yenu in Jesus mighty name. May God bless you.